Asante kwa kuendelea kwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kujuzana hilo jiri kwenye Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, karibu tuwe sote mpaka mwisho, lakini nikukumbusha una nafasi pia wa kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Unaweza kutupata katika jina la Azam TV TZ, lakini ukurasa wetu wa michezo kule Instagram ni Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapo baadaye kupitia kipindi hiki. Tuanze kuangalia tulionayo. Timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars imefungwa goli 1-0 dhidi ya Niger katika mchezo wa kundi E kufuzu kombe la dunia 2026 katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco amesema kikosi chake kimepambana kuhakikisha kinafanya vizuri, lakini haikuwezekana.
Tulijaribu kuingia first half, tukajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta goli la mapema, lakini bahati mbaya nafikiri tulikuwa tunajaribu kuhangaika na fatigue ambayo imewakumba wachezaji wote. Sometimes unapoteza mpira ukaona kwenye team hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kujimiliki, manake inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hivyo hatukuwa vizuri first half. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunacheza second half, kujaribu kurekebisha, kujaribu kufanya substitutes za mapema pia, lakini hazikuwa work out. Kwa hivyo kwenye mechi kama hizi unapata nafasi chache, unatakiwa uzitumie. Sasa sometime kutengeza nafasi ni moja ya vitu ambavyo kama walimu tunajaribu kufanya, lakini swala la kumalizia sometime nataka quality ya mchezaji mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye, kwa sababu ni kazi yetu walimu kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye mechi.
Ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa upande wake, nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ameipongeza Niger kwa kupata ushindi katika mchezo wa leo wa kufuzu kombe la dunia 2026. Samatta amesema hawajakata tamaa kama wachezaji, japokuwa kipigo kimewapa mawazo.
Kwanza ni wapongeze Niger kwa sababu wametupa mchezo mzuri kusema ukweli. Tulijaribu kufanya kile ambacho tulitarajia tungefanya na tungewazidi, lakini waliweza kustahamili na kutupa mchezo mzuri na mwisho wa siku wameondoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Kwa hiyo tumefanya, tumejaribu, tumepambana, tulitaka kushinda mchezo wa leo, lakini it's a game of football. Kwa hiyo imesha happen. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anapenda matokeo ya leo. Kwa hiyo kila mchezaji ana stress. Sasa hivi nilijaribu kuzungumza nao kwa muda mfupi baada ya mechi kuisha. Nimewaomba na nimezungumza nao wote wajaribu kuwa calm. Wanaporudi kwenye vilabu vyao wajaribu kusahau haraka kwa sababu imeshatokea na hatuwezi tena kubadilisha matokeo ya leo, lakini waelewe kwamba tumejidisappoint na next time tutakapokutana tena manake tusifanye makosa ambayo yametokea siku ya leo.
Kwa upande wake, kocha wa Niger Ibrahim Zakaria amesema ushindi ulioupata dhidi ya Tanzania hii leo haukuwa rahisi kwao, kwani mpinzani wao alikuwa na kikosi bora uwanjani.
Donc, merci à vous, chers journalistes. Et donc, effectivement, nous venons de gagner la Tanzanie sur un score d'un but à zéro.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa 1-0 dhidi ya Tanzania tulioupata. Haukuwa mchezo rahisi na ilikuwa inatulazimu kupata ushindi katika mchezo wa leo, kwani tulipoteza mchezo wetu uliopita dhidi ya Morocco.
C'était pas évident au départ. Et on savait que le match n'allait pas être facile. Mais on était venu, effectivement, nous, après notre défaite, lourde défaite contre le Maroc, et venir ici, en tout cas, pour faire un bon résultat.
Ilitulazimu tujitoe sana. Nipende kuwapongeza wachezaji wangu kwa kazi nzuri tuliyoifanya, kwani mwisho wa siku tumeshinda 1-0.
Et Dieu merci, alhamdulillah, on arrive à le faire. Je félicite surtout mes joueurs qui ont respecté notre plan de jeu du début jusqu'à la fin.
Kocha Zakaria huyo kutoka upande wa Niger akizungumzia mchezo huu. Muda nizungumze na Philip Nkiri, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na hilo. Philip, karibu.
Asante kaka. Mambo vipi?
Mambo yanaenda huko vizuri bana?
Safi za kwako? Fresh kabisa.
Mambo si mazuri sana visiwani Zanzibar, shida nini?
Ndio. Nafikiri mwalimu ameongea vizuri. Amesema wachezaji wake walikuwa na fatigue, inaonekana wamecheza mechi nyingi kwa wakati mmoja, kwa hiyo ni uchovu kwa jinsi mwalimu alivyozungumza. Lakini ukiangalia ni sahihi kwa sababu quality ya Stars ile ambayo watu wengi tumeizoea sio hii ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo nafikiri yale ambayo waliyafanya kwenye mechi dhidi ya Kongo ndio yamekuja kutokea tena kwenye mechi dhidi ya Niger. Kwa hiyo Hatuna jinsi, lazima tukubaliane na hali halisi kama alivyosema Samatta, lakini sio matokeo ya kuridhisha sana.
Nini mtazamo wako kuhusiana na hali ilivyo kwenye msimamo sasa? Maana yaliyokuwa yanatazamiwa hayajawa vile ambavyo wengi walikuwa wanahesabu zile hesabu zilivyokuwa.
Mambo ni magumu kwa sababu ukiangalia hata Niger wenyewe sasa hivi wanakuja wana uwezo wa kuwa nafasi ya pili ile ambayo tulikuwa tunaamini ya kwamba tumewacha kwa gap kubwa, sababu sasa hivi tofauti yetu na wao ni pointi moja, na kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakiangalia cha kwanza ni kukaa kwenye msimamo kuwa nafasi ya pili tuone kama tutapata ile nafasi ya kucheza zile mechi za mchujo, lakini kwenye hali jinsi inavyoonekana sasa hivi na mechi zingine ambazo zinaendelea, inaonekana ya kwamba kwetu hilo pia litakuwa ni jambo gumu. Ukiwaangalia wachezaji, ukiangalia timu ilivyocheza, ukiangalia matokeo ya makundi mengine, unaona kabisa kuna gap kubwa sana ambalo sisi sasa hivi ni ngumu kupata ile nafasi ya kwenda kucheza mechi za mchujo.
Ya, najaribu kuangalia mwendelezo ulivyo mpaka sasa hivi licha ya Niger kufanya hicho alichokifanya. Mechi mbili mfululizo Tanzania inapoteza. Pasi na shaka inazua maswali.
Nafikiri ni sahihi unachosema, ni mechi tatu. Mechi mbili imepoteza, moja imetoka sare, kwa sababu kuanzia walivyopoteza mechi ya robo finali ya CHAN, nafikiri Stars hawajapata ushindi hapa katikati. Tumetoka sare dhidi ya Congo, tumekuja tena kupoteza dhidi ya Niger. Kwa hiyo nafikiri sio matokeo mazuri, sababu hata ukiangalia kuanzia Morocco amechukua timu, ndio kipindi ambacho amepita kwenye matokeo ambayo sio mazuri sana akiwa na timu ya taifa. Kikubwa ni kuendelea kusimama, kuamini ya kwamba bado inawezekana timu kufanya vizuri. Inaweza isiwezekane kwenye kufuzu World Cup, lakini ikawezekana kwenye mashindano mengine ambayo tunakuja. Bahati mbaya au bahati nzuri, mbele tunaelekea kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Kwa hiyo ni lazima kama alichokisema Samatta kwamba amezungumza na wachezaji na wengine na wengine wazungumze nao kuweka kisaikolojia sawa ya kwamba hili kama limeshindikana leo, tunaenda kwenye mechi ya mwisho ya dhidi ya Zambia mwezi ujao. Baada ya hapo nafikiri tutakachokuwa tunakiangalia kikubwa sana ni michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ambayo timu ni hii hii inaenda kucheza. Utaongezeka wachezaji wachache, wachache wanaweza wakaondoka au wakabaki hawa hawa, lakini kikubwa ni kuwekana sawa ya kwamba hii ni national team, national team huwa hakuna kukata tamaa.
Ya, ni kama kuna kutoridhika hivi kwa mijadala ambayo naiona mitandaoni nikipita nikiangalia kwa Watanzania, ukiacha kile kikosi ambacho kilikuwa kinashiriki CHAN, wengi wanaona pengine kile kilikuwa na performance bora zaidi kuliko hiki. Hawajaridhishwa kwa kiasi kikubwa na sare ya Kongo na kupoteza kwa hii leo. Ni kama wanahisi kuna kitu kimepungua. Unaona hivyo pia?
Kila mmoja anaweza akazungumza la kwake, yani hilo linaruhusiwa, lakini wachezaji walioongezeka ukiona kwenye kikosi ni wachache. Namzungumzia Mirosh ambao performance yake haina tofauti na wachezaji wengine waliokuwa national team, lakini unamzungumzia Samatta ni captain wa national team na ametupitisha kwenye nyakati ngumu.
Yeah.
Unamzungumzia pia Msuva ambao naye performance yake ni nzuri. Mwalimu ambao unaweza ukamzungumzia ndo aliotufungia goli kule Kongo. Kwa hiyo inawezekana leo akawa amecheza vibaya, lakini sio guarantee ya kusema kwamba kwa sababu leo hajaperform vizuri hakustahili kuwa kwenye hii timu. Kikubwa ambacho kinatakiwa kiwepo ni lazima tukubaliane na umoja, na lazima tukubali ya kwamba wachezaji wetu wanatakiwa bado kuendelea kujifunza. Kila siku mimi ninasema ili tuwe na timu bora ya taifa, lazima wachezaji wetu waweze kubato na hawa tunaowaita kina Pacome, kina Aziz Ki. Yaani ukienda Yanga leo wachezaji wetu wazawa wabato na wale wageni wanaocheza. Ukienda Simba wachezaji wetu wazawa wabato na wale wageni wanaokuja hapa. Kitazama hata kwenye uhalisia michuano ya CAF ambao wa Simba na Yanga wanashiriki msimu uliopita, nafikiri ni asilimia 40 au 45 ya wachezaji wazawa ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wachezaji wanne wakizidi sana wanakuwa watano.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona unaona bado kuna gap. Kikubwa kinachotakiwa ni kwamba lazima lile gap liendelee kupungua ili wachezaji waendelee kupata uzoefu wa kutosha wa kuweza kupambana kwenye mashindano makubwa kama haya.
Najaribu kuangalia sasa kwa mwendelezo huu, tunaweza kuthubutu kusema pengine nafasi ya Stars sasa ndo basi, ama kuna haja ya kuendelea kuangalia makundi mengine?
Mimi naiona ni ngumu sana. Kwenye asilimia naweza nikasema kwa asilimia 90 haiwezekani tena. Siwezi kuimaliza moja kwa moja, lakini kwa asilimia 90 haiwezekani kwa sababu ukiangalia kwenye kundi sisi tumeisha lose point nafikiri ni 11 mpaka sasa hivi. Kuja kumpata mtu ambao pia kwenye kundi lake ame lose point 11 afu yuko nafasi ya pili, nayo pia ni ngumu. Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi ni kuendelea kushikana, lakini tuweke kabisa malengo yetu kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika ambayo inakuja hapo mbele, badala ya kufikiria sana kuhusiana na World Cup. Tukifikiria hapa inaweza ikatuondoa kisaikolojia kwenye maandalizi ya mashindano ambayo tunafikiri tunayamudu zaidi.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana Mkini, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Ni Philip Mkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea hii leo.
Amani pale visiwani Zanzibar kwenye mchezo kati ya Stars dhidi ya Niger. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tamasha la Simba Day mwaka 2025 litafanyika kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo litasindikizwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutoka kule Kenya. Kocha mkuu wa klabu hiyo Fadlu Davids amesema maandalizi ya kikosi chake yamekamilika kuelekea mchezo hapo kesho, sanjari na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano, yaani 25-26.
As a coach, you're always looking for players that can come in and strengthen the squad, players that can come in.
Kama kocha nilikuwa nikitazamia wachezaji ambao watakuja kuboresha kikosi, wachezaji watakaokuwa wakiamua mchezo.
I use the term X factor, and you always look for that type of players.
Hao ndio aina ya wachezaji niliokuwa nikiwahitaji.
But we know that our foreign quota is full.
Tunafahamu wachezaji wa kigeni kikosini wametosha, na kwa wakati tukizungumza hivyo ilikuwa imebaki kama wiki moja dirisha la usajili kufungwa, na sasa tayari limeshafungwa.
So at that time when we were talking, there was still 1 week left of the window. But now the window is closed. I trust all my players. I'm happy with my squad, and I'll focus on the squad to try to develop a strong team this season.
Ninawaamini wachezaji wangu na nina furaha na kikosi changu. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kutengeneza kikosi na msimu huu ni msimu wa kuanza kuchukua mataji.
Like I said, last season was the season of putting in foundations, and this season is a season where we want to lift trophies.
Tuko tayari. The whole squad tumekuwa Egypt na everybody walijituma na they gave everything in pre-season and everybody pushed themselves to the max, and I think we're all ready for the season coming.
Ni Baljabir huyo mshambuliaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na Gor Mahia wamejigamba kuwa tayari kuivaa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo hapo kesho katika tamasha la Simba Day.
This time around, this will be our biggest match, and of course, it's very important for us to present ourselves very well before our league starts.
Huu utakuwa ni mchezo mkubwa kwetu na ni muhimu sana. Tunahitaji kujiandaa vyema kabla ya msimu kuanza.
There has been a lot of information that we've given the board, and we believe they have to retain it and process in the game of play.
Tuna taarifa nyingi sana ambazo tumezifikisha sehemu za juu na tunaamini zitafanywa kazi. Kwa sasa tunatazamia zaidi katika mchezo wa kesho.
And so we're looking forward to the Wednesday match, tomorrow's match.
Naweza kusema kwetu huu ni mchezo wa kirafiki japokuwa ni mechi kubwa.
For us, like I said, it's a training match, but a big one.
Simba ni timu kubwa, tumecheza nao before na tunajua umuhimu ya hii mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji tunaichukulia na uzito unaofaa na tuko tumejiandaa vizuri kupambana na Simba.
Na kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Rashid Mijuza amesema dimba hilo lipo tayari kuhodhi matukio makubwa kuanzia Simba Day hapo kesho na kilele cha wiki ya Mwananchi Ijumaa hii, ambapo mechi ya ngao ya jamii pia itafuata tarehe 16 kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hata hivyo, amewaasa mashabiki watakaohudhuria kwenye matukio hayo kutunza miundombinu ya uwanja huo kwa sababu gharama za marekebisho huwa ni kubwa.
Tuna matukio makubwa matatu ambayo yapo. Tunaanza na hili la Simba Day tarehe 10, lakini tarehe 12 tuna Yanga Day, lakini tarehe 16 tuna ngao ya jamii kwa maana ya dabi ya Yanga na Simba. Kiujumla uwanja uko tayari kwa ajili ya kupokea matukio hayo makubwa, na sisi kama management ya uwanja tuko tayari kuhakikisha kwamba matukio hayo yanafanyika vizuri na kwa standard ambayo inategemewa. Kikubwa kwa mashabiki, kwanza tunawakaribisha uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni siku zao, waje kufurahia matukio yao haya makubwa kabisa ya kihistoria kwa ajili ya timu zao. Lakini kikubwa ni utunzaji wa miundombinu. Tuhakikishe kwamba tunapofurahia basi tujue kwamba hii facility ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo kila tunacho design, kila tunachofanya tuhakikishe kabisa miundombinu yetu inabakia salama. Hicho ndo kikubwa ambacho tunawasihi. Lakini kiujumla mazingira ya uwanja kwa maana ya miundombinu na vitu vingine wezeshi kwa maana ya biashara zitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma wakati wote, kabla, wakati na baada ya mechi.
Ni kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tawi la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wilaya ya Nzega mkoani Tabora limeadhimisha wiki ya Simba Day kwa kutoa misaada ya kibinadamu kwa makundi maalum ikiwemo yatima, wajane, wajawazito na wafungwa katika gereza la wilaya ya Nzega. Huku wakitamba msimu huu timu yao imejipanga vizuri kuchukua ubingwa wa ligi kuu na hata kufanya vizuri kwenye michezo yote ya kimataifa. Juma Kapipi anaarifu zaidi kutoka huko.
Ni mashabiki wa tawi la Nzega Msimbazi wakiadhimisha kwa mbwembwe za aina yake. Walipita mitaa kadhaa ya mji wa Nzega kuashiria Simba Day, huku baadhi yao wakiwa wamejipamba vilivyo kwa jezi mpya za kuscan kama ambavyo wamekuwa wakijinasibu nazo, msafara ukiwa na bodaboda pamoja na magari.
Malengo hayakuwa mengine zaidi ya kuadhimisha Simba Day, wakatembelea vituo viwili vya watoto yatima.
Kwa hiyo na leo tumefika siku ya Simba Day, tunajiandaa wiki ya Simba Day. Kwa hiyo tumekuja na mahitaji maalum ya watoto yatima ambao wana uhitaji.
Kikubwa ni kumshukuru Allah na kwa yule ambaye amejitolea kutoa kitu chake kwa ajili ya kuwasapoti watoto hawa, basi Mungu atampa badali. Na vile vile tuwashukuru sana wana Simba kwamba Mwenyezi Mungu awadumishe katika amani na muendelee kushinda.
Si bure kazi yenu Mungu atailipa. Niwatakie kila jema na Mungu awabariki sana, kwa sababu kazi ya kujitoa kwa watu wenye mahitaji maalum ni kumtumikia Mungu.
Kisha wakapiga hodi kwenye wodi ya wazazi ndani ya hospitali ya wilaya ya Nzega kwenda kutoa zawadi.
Usiogope, huu ni upendo kipenzi. Kuwa na amani, sawa?
Hawa ni pacha watatu wa mara ya tatu, nimezaa mara tatu, kwa na watoto jumla 6. Mimi natoa tu shukrani kwao kwa zawadi walizotupa, waendelee kuwa na moyo huo huo.
Lakini pia wanasimba hawa wakawakumbuka mahabusu na wafungwa katika gereza la wilaya ya Nzega.
Tunashukuru kwa kutuletea za vifaa hivi ambavyo vina umuhimu kwa wafungwa na mahabusu kwa matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vifaa mlivyotuletea. Nipende kuwaomba na timu zingine au wana michezo wengine kwa kuiga mfano huu, kwa maana wao ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo sisi tunapopokea vifaa kama hivi vinasaidia kwa watu ambao tunaishi nao. Kwa naomba sana kuwakaribisha.
Woyo woyo woyo. Simba. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na muda huu tuelekee Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambako mwenzangu Mvula amekita kambi huko kuendelea kuangazia nini ambacho kinaendelea hapo, na niungane naye moja kwa moja muda huu. Mvula, karibu tuambie nini ambacho kinaendelea hapo, lakini hasa ikiwa ni maandalizi kuelekea Simba Day.
Simba Day ni moja kati ya matamasha makubwa sana Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla wake. Kesho ndio tarehe 10 siku ya Simba. Lakini muda huu hawa ni mabingwa wa zamani wa Kenya, Gor Mahia, timu pekee ya kihistoria Afrika Mashariki na Kati, mabingwa wa zamani wa mwaka 1987 wa kombe la washindi barani Afrika. Muda huu wanafanya mazoezi ya mwisho wakijiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club, timu maarufu barani Afrika. Na hapa kama ambavyo unavyoweza kuona wakiendelea na mazoezi, na hii inaonyesha wako fulu mziki, kikosi chao kikiwa kimekamilika. Lakini wakati Gor Mahia wakiendelea na mazoezi, shughuli nyingine zinaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ambavyo maandalizi kama ambavyo unaweza kuona, hii yote ni katika kufanikisha Simba Day inafanyika kwa ukamilifu zaidi, na hiki ndicho ambacho kinaendelea, mtazamaji wa Azam TV usiku huu.
Kile ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa muda huu, na mwenzangu hapo Hemed Mvula amekita kambi kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kinaendelea hapo. Nikukumbushe idadi ya viti ama mashabiki ambao unaweza kubeba ni takriban 60,000, na ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka kwa siku ya jana na leo, mjadala mkubwa umekuwa ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wamemaliza tiketi zote. Sasa je, nini kinaendelea sasa? Mvula, karibu tuambie.
Bado tupo hapa Benjamin Mkapa Stadium na kubwa zaidi ni kuelekea Simba Day hapo kesho. Niko na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, Zubeda Hassan Sakuru. Huyu nikukumbushe pia ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa Simba. Sio mwitikio ukoje kuelekea Simba Day?
Mwitikio ni mkubwa sana. Kwa kipekee kabisa nipende kuwashukuru mashabiki wetu wa Simba Sports Club kwa sababu tamasha hili pamoja na kwamba limebeba historia nzito katika matamasha, historia ya matamasha Tanzania, sisi tukiwa waanzilishi, lakini wao kuweza kujaza uwanja huu siku mbili kabla ya tukio ni heshima kubwa ambao wametupatia sisi kama klabu, na inaonyesha ni kwa kiasi gani kwenye msimu huu wa 25 na 26 tuna deni kubwa kwao. Kwa hiyo sisi kama klabu tumefarijika Na maandalizi yanaendelea vizuri kama ambavyo mmejionea. Tumepokea wageni wetu kutoka Kenya, wanafanya mazoezi, tumeandaa kila aina ya burudani na sasa tunawatarajia kesho kuonekana hapa ili tuendeleze shamra shamra na mashamshamu.
Kumekuwa na desturi ya Simba kuvunja rekodi kulingana na mwendelezo wa matamasha haya na tiketi zimeisha mapema sana. Ili pia labda pia una shukrani kwa kiasi gani kwa mashabiki?
Kwa kweli nafikiri siku moja iliyopita mimi katika mitandao ya kijamii au mbili nilisema nimeishiwa power, kama ambavyo msanii wetu atakayetufungulia burudani zetu au msanii wetu mkuu wa tamasha hili Bwana Mbosso ameimba power power naishiwa power. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima ukizingatia ni tamasha langu la kwanza toka niwe afisa mtendaji mkuu wa klabu kongwe hapa nchini, lakini vile vile ni heshima tu ambayo wapenzi na watazamaji kutoka dunia nzima wametupatia, na sisi kuifanya katika siku ya kazi, lakini kuweza kujaza uwanja huu kwa kweli kama klabu binafsi kwa niaba ya management, lakini vile vile ningependa kutoa shukrani zangu za dhati.
Neno la thamani kabisa zaidi ya shukrani kwa wanasimba ni nini?
Ni kuwa na msimu bora na zaidi ya mwaka jana, kwa sababu wote tunafahamu tulipoanza msimu wa mwaka jana mwalimu wetu pia alianza na falsafa ya kujenga timu, lakini vile vile sisi kama upande wa management na klabu tulikuwa tunajiongezea udhatiti na ubora katika ligi kuu, lakini mashindano ya kimataifa, na ndio maana tuliweza kutoka nafasi ya tatu kuja ya pili, na sasa matarajio yetu ni kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu mpya.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Nilikuwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye bila shaka umemsikia na amezungumza vitu ambavyo pengine vimekuwa ni faraja kwa wanasimba kwa ujumla. Na mtafuta DJ Bike, DJ Bike Ramadhani Mwahita. Huyu ndiye muongozaji mkuu wa shughuli za burudani wa katika Simba Day akitokea UFM Radio. Bike, watarajie nini wapenzi na mashabiki wa Simba hapo kesho?
Watarajie burudani kama kawaida. Unavyojua Simba Day ikifika ni siku ambayo burudani zinakuwa nyingi. Safari hii mimi siko kwenye kuburudisha, hasa kwa upande wa kupiga mziki, nimeomba kukaa sehemu nyingine, hasa kusimamia burudani nzima, sababu Simba ni watu wangu, watu wa karibu na nini, wameona bwana wewe ni mtu mzuri na mtu makini. Sasa tunakuomba this time kwenye Simba Day, hebu kaa tusimamie burudani tuone inavyokwenda. Kwa hiyo mimi kesho niwahakikishie tu wadau wapenzi wa timu ya Simba, hasa mashabiki ambao wapenda burudani, kesho akija kwenye upande wa burudani basi wataenjoy. Umeona list ilivyo, kuna Mbosso, Chino Wanaman na kuna nani Twanga Pepeta wapo, ma DJs, kuna DJ White, kuna DJ D White wa UFM Radio ambaye niko naye UFM Radio, lakini huyu mwingine kuna DJ White, alafu kuna DJ Rock Formula, alafu kuna DJ Senorita, DJ ambaye pia binti anafanya vizuri. So burudani nyingi. Yes.
Nikushukuru sana Ramadhani Mwaita, mmoja kati ya ma DJ wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania kutoka UFM Radio, amepewa dhamana ya kuhakikisha burudani inakuwa ni sehemu ya Simba Day hapo kesho, na bila shaka ni utaratibu ambao unaweza kuleta faraja na unaendelea kuifanya Simba kuwa moja kati ya vilabu ama baba wa burudani nje ya kabumbu.
Ni mwenzangu Hassan Hemed Mvula ambaye amekita kambi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lengo ni kutuarifu kila ambacho kinaendelea hapo, ikiwa ni maandalizi kuelekea Simba Day hapo kesho. Tusalie hapo, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wameanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam kushuhudia tamasha la Simba Day hapo kesho.
Kwetu sisi wana Simba imekuwa kama sikukuu, ndio maana umeona leo hii hapa uwanja ni sold out kabla ya siku ya tukio lenyewe. Kwa hiyo swala la kujaza uwanja kwetu sisi sio shida zetu kabisa, haijalishi matokeo tumepitia njia gani wala tumefanya nini.
Sisi tumekuwa watu ambao tuko na timu muda na saa yoyote.
Tumejipanga vizuri kwa kweli. Kesho asubuhi na mapema tushajaa uwanjani pale, tunasubiria mageti yafunguliwe kesho tuweze kuingia na kuenjoy burudani.
Kinachotufanya kwamba kesho tutakuja kwa wingi uwanjani na tuwe na matumaini ni kulingana na usajili ambao tumeufanya. Sawa? Hiyo inatupa hamasa na motisha, sawa, kuelekea siku ya kesho ya Simba Day.
Ukija Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo the best team. Kwa hiyo na hakika haiwezi kutusumbua Gor Mahia, ila tunaenda kuonyesha kwamba tuna kikosi cha namna gani kwa msimu huu.
Simba ni klabu kubwa, nadhani mwenyewe unajua. Kupewa kuwa klabu namba 5 kwa ukubwa Afrika sio jambo dogo. Wanaopanga hizo renki wanajua kwamba hii timu ni kubwa, wanatumia vigezo vyao. Kwa hiyo tamasha la kesho ni tamasha kubwa Afrika, ni tamasha kubwa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, karibuni mkaone tamasha kubwa kuliko yote ya kimpira katika Afrika.
Namtazamia sana Jonathan Sowah kupiga goli 2 kesho. Kesho anapiga goli 2.
Hao ni mashabiki kutoka hapa Dar es Salaam wakizungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye tamasha la Simba Day hapo kesho. Turejee kwenye taarifa ya awali kutoka kwa mashabiki wa kule Mbeya ambao wameanza safari kuja Dar es Salaam.
Haya matano mnayosema matano haya, kumbuka tano na huku nao ni mkono wa tano, yanaweza kageuka tena ikawa tena aibu. Ila naomba wale tunaokwenda nao kule, wana Simba, wana Yanga, tawila tuende wote kule. Tunaomba tarehe 16 tukutane kule, ila tukutane kule, tutashuka wote kuja nyumbani. Ila msibadilishe jezi.
Sisi Simba kama Simba matawi tumeandaa kosa zaidi ya 20 kuja kwenda kushangilia timu yetu. Kwa Yanga wapo wapo tu, lakini hawezi kutufunga tena kwa mara nyingine. Uweze kumkimbia naye kudai. Kwa wasubiri tukichapo hiyo tarehe 16.
Umeona, au niseme mashabiki wa Simba na Yanga wao wanaiga kwetu. Mashabiki wa Yanga vitu wanavyovifanya wanaiga kwetu. Sisi ndo waanzilishi, kila kitu lazima waige. Tulianza na Simba Day, umeona, tunazindua matawi wanaiga. Kwa kila kitu wanaiga kwetu.
Kelele za chura hazisikiki kiangazi. Hizi mnazosema tano tano, tuna tano pia. Sisi tuliwapiga 6-0, kwa bado meza hamjapindua, hamjai kutupiga nyinyi 6 5-0. Sisi tumewapiga 6-0. Ndio hizo kelele za chura hazisikiki kiangazi.
Uniti zipatazo 50 za damu zimekusanywa na kituo cha afya Kimea kilichopo katika kata ya Kasharunga, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, baada ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kutoka mji mdogo wa Runazi kufika katika kituo hicho cha afya kujitolea damu. Taarifa zaidi na Benson Eustace kutoka Kagera.
Hizi ni shamra shamra za mashabiki wa timu ya Simba kutoka Kakola na Nyakagwe kuelekea.
Ni msafara wa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba ukielekea katika kituo cha afya Kimea kwa ajili ya uchangiaji damu.
Kwa sababu damu ni jambo kubwa, ni jambo la heshima.
Zoezi hili la uchangiaji damu limeenda sambamba na utoaji zawadi kwa kina mama waliojifungua katika kituo hicho.
Tumechangia sukari na sabuni, na hayo yote ni kwa sababu ya kurudisha fadhila kwenye jamii, maana lengo la kikundi chetu ni kushiriki katika shughuli za kijamii.
Tunashukuru sana hasa swala la uchangiaji wa damu kwa sababu ni kitu muhimu sana katika kituo chetu cha afya Kimea, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa sana wa damu, hasa kwa kina mama wanaojifungua pamoja na watoto, pia na makundi mengine ya wanaopata huduma za afya hapa kituoni kwetu.
Mbali na zoezi la uchangiaji damu, mashabiki hao wa klabu ya Simba wametoa msaada wa saruji katika shule ya msingi Runazi.
Tumechangia mifuko 10 ya saruji, tumemkabidhi mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Nawashukuru sana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa nguvu moja, tuweze kuisapoti shule yetu ya shule ya msingi ili iweze kung'aa.
Matendo haya ya huruma ambayo yamefanywa na wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba ni maandalizi ya kuendelea kuipamba siku ya Simba ambayo itakuwa hapo kesho. Benson Eustace, Azam Sports, Muleba, Kagera.
Naam, ndivyo ambavyo tumekamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini bado tuna nusu saa nyingine ya pili. Kwenye nusu saa ya kwanza nimekujuza mengi yakiwemo maandalizi kuelekea Simba Day hapo kesho na namna pia ambavyo maandalizi yanaendelea hasa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambaye ndiye atahodhi ama ndipo ambapo patahodhi Simba Day hapo kesho. Nini nitakuja kukujuza baada ya mapumziko mafupi. Huu ni Mshike Mshike, nitakaporejea nitakujuza haya.
Hatimaye Ange Postecoglou atangazwa kuwa kocha mpya na wananchi Yanga watamba kumfunika katika kilele cha wiki ya mwananchi Ijumaa hii. Ni mshike mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena kwenye nusu saa ya pili ya Mshikemshike hii leo. Mashabiki wa klabu ya Simba katika tawi la Kakola wilaya ya Kahama na mashabiki wa tawi la Nyakagwe wilayani Geita wamewatambia watani zao wa jadi Young Africans kuhusu nguvu ya usajili pamoja na wachezaji waliowasajili kuelekea kwenye kuanza kwa ligi kuu ya NBC msimu unaokwenda kuanza pamoja na michuano ya kimataifa. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Hizi ni shamra shamra za mashabiki wa timu ya Simba kutoka Kakola na Nyakagwe kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya Simba, wakielezea imani yao kubwa juu ya kikosi kipya cha timu ya Simba. Mashabiki hao wamedai kuwa huu ndio msimu ambao Simba itarejesha heshima yake ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kuhitimisha ubabe wa Yanga uliodumu kwa misimu minne mfululizo.
Tuna wachezaji wazuri kwa kikosi chetu kwa sasa hivi, namna Simba ilivyosajili, imesajili wachezaji wazuri. Tuna imani kubwa kwa viongozi wetu walivyosajili. Tuna imani kubwa Simba itafika mbali kimataifa.
Waambia watani wetu, shuka la kuwazima awamu hii linarudi kwao linakokaa.
Usajili wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo mastaa waliowahi kung'aa kwenye ligi za Afrika Magharibi, Kaskazini na Ulaya umeongeza chachu kwa mashabiki wa timu ya Simba ambao sasa wanasema hakuna timu ya kuwasimamisha msimu huu.
Ni miaka kama 20 30 nilikuwa naimba wimbo Simba imara, Simba imara, Yanga makopo, Yanga makopo. Mpaka leo naamini kwamba Yanga haitakuwa imara, itakuwa ni makopo mpaka leo.
Na mwaka huu dhamira yetu, kila kombe linalokuja mbele yetu lazima tuchukue. Simba kama Simba huwa haibabaishi. Wao wamesema wanatupiga vichwa, sisi tunapiga tumbo.
Katika hatua nyingine, mashabiki hao wameanza kwa kutoa misaada mbalimbali katika zahanati ya Nyakagwe iliyopo wilayani Geita,
Tunaenda kusherekea, tunaenda kula, kunywa, lakini kuna watu ambao kimsingi wana madiripu na ni wana Simba, hata kama sio mwana Simba, hii inatugusa sana sisi kama wana Simba. Kwa hiyo tukaona kwamba tuchague vituo vyetu vya afya ambavyo vinatutolea huduma.
Wapo wengine wanaumwa, hawana uwezo wa kutafuta hata hela ya sabuni. Tunawashukuru sana.
kisha kutoa msaada katika kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu kilichopo Kakola wilaya ya Kahama mkoani Geita.
Kwa ujumla wake thamani ya vitu tulivyovileta ni zaidi ya 800,000. Lengo na mazumuni ni kuishi itikadi na dhamira ya wanasimba wote Tanzania kwamba kila inapofika Simba Day tunafanya matukio ya kushiriki shughuli za kijamii.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Leo nizungumze na Philip Nkini, tuitazame kidogo Simba Day ilivyo na maandalizi yalipofikia mpaka sasa. Kini karibu tena.
Asante kaka. Vipi?
Mambo yanaenda?
Safi, mambo yanaendaje?
Tuko zuri. Haya bana, maandalizi ya Simba Day ni kama yamekamilika kwa kiasi kikubwa na wamefanya mazoezi yao ya mwisho jioni ya leo kuelekea hapo kesho tayari kwa tukio lenyewe. So far mpaka sasa nini ambacho umekiona? Una uzoefu mkubwa, umekuwa ukiandika habari za Simba kwenye matukio haya. Nadhani sherehe zote za Simba tangu Simba Day ya kwanza inaanza umekuwa ukiwaandika na kutoa taarifa zao tofauti tofauti. Nini cha tofauti umekiona?
Uko sahihi. Nachokiona ni uboreshaji wa kila siku. Na kila siku mimi huwa ninasema hili limeisha hama kutoka kwenye tamasha la uwanjani na kuwa ni tamasha la kijamii zaidi. Ukiwasikiliza mashabiki wanavyozungumza, kila unaposikia mashabiki wakizungumza pamoja na tambo zao, unasikia kuna kitu fulani walirudisha kwa jamii. Unasikia wengine wameenda kuchangia damu, wengine wameenda hospitalini, sijui wameenda kutoa misaada, wengine utasikia wameenda kuangalia wagonjwa.
Yeah.
Mimi nafikiri mwanzilishi wa haya matamasha anatakiwa kuendelewa kuheshimiwa kwa hichi ambacho amekianzisha. Pamoja na kwamba labda inawezekana ni yake haikuwa hii, lakini kile ambacho kinaendelea kuboreshwa nafikiri ni kitu kizuri sana. Leo unawasikia mashabiki wanatoka Geita, wanatoka Mwanza, wengine wamefika hapa kuanzia jana, wako hapa. Kwa hiyo inaonyesha kuna uboreshaji mkubwa zaidi. Mwanzo wakati tunaanza kuandika kuhusiana na matamasha, mashabiki wengi walikuwa ni wale wa Dar es Salaam.
Lakini sasa hivi unaona kila sehemu mashabiki wanatamani kuja kwenye siku yao ambao ni siku yao ya sherehe. Lakini unavyowasikia wanazungumza ni ule utani wa soka wa kawaida.
Yeah.
Hakuna utani ule wa ndani kabisa ambao unafanyika. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa waende wakasherehekee siku yao.
Haya. Sasa bana, hizi ndo Simba Day zilizopita na haya ndiyo matokeo. Ukijaribu kuangalia, ukiacha ushindi wa magoli 3 dhidi ya Power Dynamos, kuna waliwahi kushinda goli 6 pia dhidi ya Vitaro, waliwahi pia kutibuliwa sherehe na TP Mazembe goli 1. Ilikuwa 2021. Alikuwa Baleke huyu nadhani. Tiktaka ile, sio? Ehe, na baadhi ya mechi zingine kama ambavyo naona. Nini unakiona kuelekea Simba Day ya kesho kwa matokeo haya?
Kwa matokeo sio kipimo sahihi sana kwa Simba. Ukiwatazama kwenye matokeo nafikiri saa nyingine utakuwa huwapi ile heshima yao. Kikubwa ni mashabiki kwenda kufurahia. Ukitazama hapo hata ukija, hata ukienda mbele bado kuna mechi zingine waliendelea walipoteza. Nafikiri kama sio Zesco ya Zambia waliocheza nao wakapoteza. Kwa hiyo kitu kikubwa kwao ni kwenda kuisherehekea hiyo siku.
Lakini kuanzia 2019 wamekuwa na rekodi nzuri.
Lakini
Ni TP Mazembe peke yake ndio alitibua shule. Wengine wote waliokuja walipasuka.
na hata ukimwangalia hata daraja lake, moja ya timu ambayo ilialikwa ya daraja la juu zaidi kwenye kipindi hicho alikuwa ni TP. Kwa hiyo nafikiri ni wana uwezo wa kufanya vizuri, wamesajili wachezaji wazuri. Sasa hivi mashabiki wanapokwenda uwanjani ndio mara ya kwanza wanaenda kuwaona wachezaji wao. Kwa hiyo kila mchezaji atataka kurudisha ile imani yake kwa mashabiki. Kwa hiyo nafikiri bado wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa, pamoja na kwamba timu walioialika pia nayo ni bora.
Au sio?
Yeah.
Haya, Mavambo nalikumbuka goli lake. Sasa kwenye sherehe zilizopita utofauti mkubwa ulikuwa ni mahudhurio yaliyofanywa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa wageni rasmi kwenye tukio hili. Nini cha tofauti wanaweza kufanya? Unajua ukishafika level ya juu kabisa, maswali yanakuwa mengi, unakuwa unakuna sana kichwa kuona nini cha tofauti unaweza kuja nacho msimu huu.
Inawezekana rais anakosekana sasa hivi kwa sababu ya ubize.
Kampeni.
Lakini kwenye level ya timu zetu sasa hivi umeona rais amekuwa close sana na timu ya taifa, klabu zote amekuwa akishiriki. Kuna ile bao la mama, kuna vitu vingi amekuwa vikitolewa. Kwa hiyo inawezekana ubize wake sasa hivi kwa ajili ya kampeni ndio umemfanya akashindwa kuhudhuria, lakini naamini huko mbele bado tutamuona atakayekuwa rais, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kampeni, akiendelea kushirikiana na wanamichezo kama ilivyo sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Haya, tukio pekee ndio alikumbuka hapa ni picha na Chilunda alitrend sana siku ile.
Anayo mpaka leo.
Anayo mpaka leo ile.
Yeah.
Bwana, kabla hujaondoka ngoja tuangalie tuone maoni mtandaoni Simba Day mashabiki wanazungumza nini.
Yeah.
Tutazame kile ambacho mmetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, tuone nini ambacho mmetuandikia. Swali lilikuwa linauliza Simba Day 2025 ni kesho Septemba 10 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Je, ni kitu gani unatamani zaidi kukiona? Swali liuliza hivyo, tuangalie kile ambacho mmetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Haya ni maoni machache ambayo tumeyakusanya. Huyu anaitwa Elias Isaya Gongo, anasema natamani kuona usajili mpya umeongeza nini kwenye kikosi chetu. Ni muda wa sasa wa kurudisha ufalme wetu Msimbazi. Anasema Simba nguvu moja. Lakini Thomas Mayunga yeye anasema wa Geita, natamani kuona surprise ya mchezaji mmoja katika utambulisho. Baada ya hapo tutatesti jeshi la ubaya ubwela part 2 ndani ya uwanja. Lakini Natasha Charles yeye anasema anahitaji kuona wachezaji wangu wapya wakicheza na kuona Mbosso huku akinijaza power. Haya bana, Mbosso ametrend kweli kweli leo wakati anashuti, sio amekutana na nini huko. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, amke vyema hapo kesho, maana wana Simba wanamsubiri. Tuangalie ukurasa mwingine na maoni pia mengine ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na sasa ni Facebook, huyu anaitwa John Nicholas anasema binafsi natamani sana kuona wachezaji wetu wapya kama Alassane Kante, Maurice Abraham, Russian Derek pamoja na Nabi Kamara, maana kesho ndio tutaona taswira ya kikosi namna ya kumwendea mtani kwenye ngao ya jamii. Lakini Jovin Kulinga yeye anasema ubunifu mpya wa utambulishaji wa wachezaji, shamra shamra za mashabiki wakati wote wa matukio pamoja na performance ya wachezaji hasa wapya. Lakini Damsafi Big Man Simba yeye anajiita hivi, anasema kutoka Makere Kasulu, pasi na shaka ni Kigoma huko, anasema kikweli natamani sana kuona Tundaman anapewa kipaumbele kwa kila sikukuu inayohusu Simba kwa sababu yeye ni mzalendo wa kweli, sio wale wanaohamahama timu kisa eti wanatafuta hela. Haya, amemgusia Tundaman kwenye tukio hilo.
Yeah.
Nini wewe umeng'amua hapo kuelekea Simba Day?
Kwanza ukiona mashabiki hawawazi sana kuhusiana na matokeo, wanatamani kuwaona mastaa wao. Nafikiri ndio kitu kikubwa sana ambacho kinawapeleka uwanjani. Ndio kile nilichokuwa nakwambia kwamba ukiwafuatilia hapa unaona ya kwamba ni kuwaona wachezaji wao, lakini ni kuiona burudani. Sababu watu wanazungumzia utambulisho, wanazungumzia Wamemzungumzia Mbosso, lakini wamemzungumzia Tundamani pia, mtu wa burudani. Ndio maana tukasema kwamba kuanzia mwanzo haya matamasha sasa hivi yameshageuka ni mtoko, yani sehemu ya wao kwenda hamna alokuambia hapo natamani tuone tunashinda.
Yeah. Ni sherehe.
Yaani ushindi kwenye hii mechi sio big deal sana kwao.
Ni cha kimalizio, kifungashio.
Yaani kitu cha kumalizia tu.
Bwana, shukrani sana Philip.
Asante kaka, nakushukuru sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka. Wasaa mwingine wa kuungana naye hapo baadaye, lakini nikukumbushe tu kwamba tunaendelea kuangazia tulionayo mezani, na sasa tuwatazame wananchi kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi Ijumaa Septemba 12. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema maandalizi yote kuelekea siku hiyo yamekamilika na mashabiki wamejinasibu na wanajinasibu kwamba wamepania kweli kweli. Mwenzetu Hadija Halifa anaarifu zaidi.
Hapa ni Jangwani yalipo makao makuu ya Young Africans Sports Club, ambapo klabu hiyo kwa kushirikiana na GSM Foundation wamezindua zoezi la uchangiaji wa damu salama, ikiwa ni kuwasaidia wagonjwa mbalimbali wenye uhitaji wa damu kuelekea katika siku ya mwananchi itakayofanyika Septemba 12 katika dimba la Benjamin Mkapa. Nimepata wasaa wa kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe pamoja na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, ambapo wamezungumzia namna walivyojiandaa kuipokea siku ya wananchi.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Mwamko wa watu kununua tiketi umekuwa mkubwa sana toka jana na leo. Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa sababu wanachama wanakuja kwa wingi kwenye vituo kudai tiketi zao. Nina uhakika kabisa bila mashaka yoyote, ndani ya hizi siku mbili tatu hapa zoezi la tiketi litakuwa limemalizika na tutakuwa tumelifunga. Kwa upande wa timu inaendelea kujiandaa vizuri. So far tumekuwa na maandalizi mazuri sana kuelekea hii tamasha, na wenzetu ambao tunakwenda kucheza nao kwa maana ya Bandari, wao wataingia nchini siku ya kesho tarehe 10 kwa ajili ya kufanya maandalizi na wao kwenda kwenye tamasha lenyewe. Kwa kila kitu kinakwenda vizuri. Kalikubakia sasa hivi ni eneo tu la mashabiki na wanachama kuongeza hamasa, kuja kwa wingi kununua tiketi, tuzimalize haraka tuweze kwenda kwenye sikukuu yetu. Tumefanya zoezi hapa la kuchangisha damu, tumechangisha damu vizuri hapa, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Zaidi ya wanachama hapa 2000 wamekuja kutoka asubuhi mpaka sasa hivi majira ya saa 5. Ni ishara kwamba watu wamehamasika na Yanga imeshakuwa tamaduni sasa ya kuchangia jamii ambayo ina uhitaji. Kwa hiyo baada ya tukio la leo sasa, kesho tutakuwa na tukio lingine ambalo linahusu jamii. Tutakuwa maeneo ya Kawe na tutakuwa na matukio mawili makubwa pale. Tukio la kwanza itakuwa ni tukio la kupanda miti. Tuna miti kama 100 kushirikiana na GSM Foundation tutakwenda kuipanda pale. Lakini tukio la pili tutakwenda kufanya usafi kwenye maeneo ambayo yameandaliwa. Baada ya hapo tutarudi makao makuu hapa kuja kufanya dua maalum ya kufungua msimu. Kwa matukio yote mawili yatafanyika kesho siku ya Jumatano inshallah.
Siku ya Mwananchi, watu wana hamu, wana haja kweli kweli ya kushuhudia siku ya Mwananchi. Msimu huu kutakuwa na vitu vingi sana vya tofauti. Tunashuhudia, tunaenda kutambulisha siku ya Mwananchi au kusherehekea siku ya Mwananchi tukiwa na makombe matano kibindoni, sawa, tukiwa na kombe la 31 la NBC Premier League, sijui umeelewa. Lakini pia tukiwa tumemfunga mtani mara ya 5 mfululizo, sijui umeelewa. Lakini pia tunaenda kwenye wiki ya Mwananchi na kikosi bora na cha thamani zaidi barani Afrika, sijui umenielewa, na tunaingia kama klabu ya bilioni 100.
Kuelekea siku ya Mwananchi Yanga Day, nimejiandaa vizuri na niko tayari kwa ajili ya tukio hilo. Ni tukio la kihistoria, ni tukio ambalo watu wote tunakutana kufurahia, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya kuanza msimu unaofuata 25 26. Kikosi changu nimekiona, lakini bado natamani kukiona tena vizuri. Zaidi sana natamani kumuona Mohamed Doumbia vizuri, lakini pia Musa Balakonte kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao nawahusudu sana cheza yao na nimekuwa nikiwafuatilia hata walipokuwa katika timu zao walipotoka.
Nimetokea Mbingu Morogoro kwa ajili ya kuja kuisupport Young Africans. Nina hakika siku ya Ijumaa tutaenda kupata burudani moja kali sana. Ni burudani ambayo tumeendelea kuzifanya kila mara inavyotokea kilele cha wiki ya mwananchi. Yanga haina jambo dogo, kila inapoendelea kufanya matukio inafanya mambo makubwa kila siku.
Hii ndio wiki yetu na hii ndio sherehe yetu. Hii ndio sikukuu ya wanayanga. Tunaenda kufungua msimu mpya wa 2025-26 ili kukiona kikosi chetu, tukione kikosi chetu ambacho hicho kikosi ndio kitatupa makombe, makombe ya ndani na makombe ya nje.
Ndugu mtazamaji wa Azam TV, nikukumbushe tu kwamba siku ya Mwananchi kutakuwa na mechi ya kirafiki baina ya Young Africans Sports Club akikaribisha Bandari FC kutoka nchini Kenya, mchezo ambao utakuwa mubashara kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 1 HD. Hakikisha umelipia kwa wakati ili kuepukana na usumbufu wa kimtandao. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Young Africans Sports Club jijini Dar es Salaam, mimi ni Khadija Khalifa, Azam Sports.
Tuendelee kuwatazama wananchi Young Africans. Tawi la Yanga Seven Lounge Supporters limeshukuru klabu hiyo na uongozi wa klabu hiyo baada ya kuwapa tuzo wakati wa mkutano mkuu wa kawaida wa mwaka uliofanyika Septemba 7, licha ya kuwa walikuwa ni wanachama wachanga, na wameahidi kufika uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Jumaa hii.
Sisi tuna tawi ambalo kwanza ni changa, linaendelea kukua na linahitaji wanachama kwa nguvu yote. Nitoe wito kwa wanayanga popote walipo Tanzania, karibuni mjiunge na Seven Lounge Yanga Supporters. Hili ni tawi letu ambalo kwa namna moja au nyingine hadi sasa klabu imesha recognize kwa kutupa tuzo. Kwa hiyo karibu na wewe, msimu tunaoanza tuanze pamoja, tushiriki pamoja matukio yote. Sisi ni washiriki wazuri sana matukio ya Yanga. Kitu cha kwanza ambacho tumejihakikishia, mechi zote za msimu huu za Yanga, za ndani pamoja na za nje, ni lazima tushiriki. Inawezekana tusiwe wote, lakini kwa asilimia kubwa tutaenda na timu yetu inapoenda. Kwa kuanza, tunaanza na siku ya Mwananchi pale Taifa. Tutakuwa na magari yetu ambayo yatachukua wanachama wetu kutoka kwenye sehemu ambapo tutawaambia, na wataenda bure na kurudi bure. Lakini pia tutakuwa na after party baada ya hiyo mechi, tutakuwa tunafurahia pamoja siku ya Wananchi. Huko ambako tutaenda kufurahia, kadi yako ya wanachama hai wa Seven Lounge Yanga Supporters itakuwa ndio kiingilio chako ambacho kitakupa chakula na kinywaji. Kwa hiyo kama hujajiunga, nitoe wito, karibu kwenye tawi letu, karibu ujiunge, utapata kadi on spot, na hiyo kadi itaendelea kukupa huduma nyingine kama ambavyo kadi inatoa. Lakini pia sisi kama Seven Lounge Yanga Supporters tunapokuwa na event yoyote, hiyo kadi itakuwa ni interest yako.
Tukiendelea kuwatazama wananchi, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka tawi la Masukulu wilayani Rungwe mkoani Mbeya wameeleza kuwa na matumaini na timu yao kuchukua ubingwa kwa mara nyingine, wakijivunia usajili bora waliofanya na wamefanya na klabu hiyo. Na aidha mashabiki hao pia wameelezea kujiandaa vyema kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi Septemba 12 mwaka huu, kitanguliwa na kufanya huduma za kijamii kwenye maeneo yao kabla ya kuanza safari. Kakuru Msimu anaripoti zaidi kutoka Mbeya.
Ni tambo za mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi pamoja na ngao ya jamii. Hii inatokana na usajili uliofanywa ambao umeonekana kumvutia kila mmoja.
Usajili wetu wa mwaka huu naamini umeenda maradufu ya ule wa awali. Kwa hiyo kuna mambo makubwa, tutarajie mambo makubwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Siwezi kusema kwamba tunaenda kutoa dozi kiasi gani, lakini kuna mambo makubwa ambayo naamini yatakuwa zaidi ya yale ambayo tunayafahamu.
No, tuna kikosi kizuri sana. Pacome ni yule yule unayemjua yule. Ekuwe mbona jana alichokifanya kule Ghana, wanalia hadi leo Ghana. Unaona, watachana sana jezi zake. Kwa hiyo jipange tena kwa mwaka huu, watakuwa wanalia kila siku, kile ni kile kile.
Tumeshawafunga mara 5 mfululizo na mwaka huu tutawafunga itakuwa ni mara 6 au mara 8 mfululizo. Najua sisi hata usajili wetu tumefanya usajili wa kutosha ambao utatisha kwa mwaka huu, na tuna lengo letu mwaka huu lazima tufike.
Tunaingia kwenye ligi tena. Hizo goli hizo mlizokuwa mnatupiga huko nyuma, hebu tuwekeni tuwe tunaziona ili kwamba sisi tunapoingia ligi tutazipunguza ngapi na tutadaiwa ngapi. Kwa hata hiyo tarehe 16 wajiandae kwamba hapa tuenda kuwapiga tena hizi ngapi? 5. Sisi lengo letu tunataka pale viongozi watawanyike.
Kana kwamba hiyo haitoshi, wengine wanatumia fursa hii kutuma salamu kwa wapinzani wao.
Kwa sababu tumesajili. Wao wanajenga nyumba, sisi tunaiba simenti. Sasa sijui kama nyumba itakuwa imara.
Yanga ni iko vizuri. Simba wajiandae, tunawapiga tena. Kama wapo wajiandae tu. Kisaikolojia wajiandae, watapigwa tena. Hii hapingiki. Tumesajili vizuri, tuko vizuri, tuna pesa nzuri. Nani atamtoa Mzize pale? Waarabu wameshindwa, Waarabu wameshindwa kumtoa Mzize. Nani atamtoa pale Mzize?
Kando na hayo, ndipo mwenyekiti wa Yanga wilaya ya Rungwe, Matayo Ndunguru, akatangaza rasmi kuanza kwa shughuli watakazozifanya ndani ya wiki ya Mwananchi.
Tumejiwekea utaratibu wa kwamba tutafanya tukio la kiwilaya kwenda kushiriki kwenye hospitali moja, tutahitaji baada ya siku mbili hizi kwenda kufanya shughuli za kijamii, usafi, Kutoa damu, kuwaona watoto yatima. Na pili, matawi yote yanaruhusiwa, pamoja na kwamba wilaya inafanya hivyo na wenyewe kufanya kama tawi pamoja na wilaya kufanya kwa siku tofauti tofauti, kufanya mahitaji kwa watu wanaohitaji.
Wakati haya yakijiri, bado wito unatolewa kwa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwenye kilele cha siku ya Mwananchi Septemba 12 mwaka huu na kushuhudia ngao ya jamii Septemba 16 dhidi ya mtani wao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tukamilishe na hili. Hatimaye aliyewahi kuwa kocha wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou ametangazwa kuwa kocha mpya na mrithi wa Nuno Espirito Santo kunako klabu ya Nottingham Forest. Taarifa hizi zimepokelewa kwa mtazamo tofauti na mashabiki na baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho ambao hivi sasa wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, kwani Nuno ndiye kocha mwenye rekodi nzuri zaidi kuliko makocha wowote waliowahi kukinoa kikosi hicho. Siku chache zilizopita, kocha Nuno Espirito Santo aliweka wazi kwenye mkutano na waandishi wa habari kuwa hayuko kwenye maelewano mazuri na mmiliki wa klabu hiyo, jambo ambalo lilihusishwa ama linahusishwa pia na kutimuliwa kwake. Anabaki kuwa kocha mwenye takwimu nzuri zaidi kuliko wote waliowahi kukinoa kikosi hicho. Kinachoshangaza wengi ni rekodi ya anayechukua nafasi yake Ange Postecoglou, ambaye licha ya kuipa Tottenham taji moja la Ulaya msimu uliomalizika, lakini alimaliza nao katika nafasi ya 17, ikiwa ni nafasi mbaya kuwahi kushikwa na kikosi hicho cha Tottenham Hotspur, jambo ambalo limezua maswali mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu ubora wa kocha huyo na kuelekea msimu ujao. Na muda huu tukamilishe na hili, ni kukumbushe tu matukio makubwa ambayo utapata nafasi ya kuyashuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam wiki hii ya moto. Nini ambacho utakwenda kukitazama kuanzia hapo kesho, ambapo itakuwa ni Simba Day, lakini baada ya Simba Day haya ni matukio mengine. Simba Day ni Septemba 10 hapo kesho utashuhudia na itakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV moja kwa moja kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, miongoni mwa matukio makubwa ambayo utayashuhudia. Lakini Septemba 12 burudani itaendelea, ambapo kilele cha wiki ya mwananchi kwa upande wa wanayanga, hii ni sikukuu ama zaidi ya mtoko. Mashabiki wengi wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili, lakini litakuwa live pia kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Septemba 16 wananchi Young Africans watacheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi kubwa ama dabi ya Kariakoo ambayo kwa Tanzania ndiyo level ama top kwa soka la Tanzania. Wawili hawa wanapokutana, shughuli zote za kinchi huwa zinasimama dakika 90 zile wanaofuatilia wao. Septemba 16 ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam TV, lakini baada ya hapo kick off ama kuanza kwa pazia la ligi kuu ya NBC itakuwa ni Septemba 17, ambapo michezo kadhaa ya ligi kuu itaanza sasa kupigwa na itakuwa moja kwa moja kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Tunaamini mlimisi matukio haya, na ligi kuu itafunguliwa kwa michezo hii kupigwa Septemba 17 KMC Complex. Tutakuwa kuna mchezo saa 10 jioni, KMC watakuwa mzigoni dhidi ya Dodoma Jiji, wakati kule Mkwakwani Tanga Coastal Union wao saa 1 kamili usiku watamenyana na Wajelaji la Tanzania Prisons kutoka nyanda za juu kusini. Hii ndio michezo ambayo itafungua pazia la ligi kuu ya NBC. Lakini siku inayofuata tarehe 18 mwaka 2025 Fountain Gate majira ya saa 10 kamili jioni watamenyana na Mbeya City the Purple Nation, miongoni mwa timu ambazo zilipotea msimu uliopita baada ya kushuka daraja, lakini wamerejea pasi na shaka, wamekuja na nguvu kubwa na wameonja joto la jiwe, huenda wamepania, wamefanya usajili na walikuwa na siku yao juzi, wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC. Tutaona siku hiyo yaliyomo yamo kuelekea msimu huu. Mashujaa pia watakuwa mzigoni Lake Tanganyika kule Kigoma kuanzia majira ya saa 10:15 dhidi ya JKT Tanzania. Ni miongoni mwa mechi kubwa ambazo tutashuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam TV, ikiwa ni mwendelezo wa kurejea kwa ligi kuu ya NBC. Na Namungo wao watakuwa Majaliwa Stadium kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku wakimenyana na Pamba Jiji. Hizi ndizo mechi ambazo zitafungua pazia la mwendelezo wa ligi kuu ya NBC mwezi Septemba. Hapa kauki kwa sababu kuanzia Septemba 29 mwaka 2025 Benjamin Mkapa, Young Africans saa 1 kamili usiku watakuwa wanamenyana na Mtibwa Sugar. Mechi itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Septemba 30 Ali Hassan Mwinyi, Tabora United wao watakuwa mzigoni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba saa 10 kamili jioni. Mechi kubwa, mechi ya maana. Azam FC Complex Chamazi, Azam FC watakuwa mzigoni saa 1 kamili usiku dhidi ya Singida Black Stars. Pana mechi hapo. Wote hawa ni kukumbushe ni washiriki wa michuano ya kimataifa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF. Wote watakuwa wanawakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo. Kwa hivyo tutashuhudia hii test kabla hawajaenda kwenye anga za kimataifa. Lakini kwa sasa tukamilishe japo kwa muhtasari tu, nikukumbushe nimekujuza mengi, lakini machache kati yaliyokujuza ni pamoja na hili la Taifa Stars ambayo imepoteza kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Niger katika dimba la Amani kule Zanzibar.
Na tamasha la Simba Day kufanyika kesho, mnyama uso kwa uso na Gor Mahia kutoka kule Kenya. Na hatimaye Ange Postecoglou atangazwa kuwa kocha mpya wa Nottingham Forest. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kesho tutakuwepo hapa. Kwa hivyo kila laheri wana Simba kuelekea Simba Day. Asante, uwe na usiku mwema. Jina langu ni Kennedy Moses.